MetaTrader, application ambayo inakupa access ya kushiriki katika soko la forex. Kufanya biashara ya forex lazima utumie application ya MetaTrader kwa sababu ni moja ya application ambayo inakupa access ya wewe trader kwenda kushiriki katika biashara ya forex. Na kama unavyoona kuna option tofauti tofauti, kuna quotas, kuna chart hii hapa, kuna trade, kuna history. Kwa hiyo mimi nataka nikufundishe hivi vitu vitatu hivi vinne: quotas, chart, trade na history. Na hii hapa ni MetaTrader 5. Natumia MetaTrader 5 kukufundishia. Na ukija katika quotas hapa unaona kuna pairs hizi kama Euro USD, GBP USD, USD CHF, hizi tunaita pair. Kama nilivyokuwa nasema kwamba kwenye biashara ya forex tunazifanyia biashara pesa za nchi mbili. Let's say kama hapa tunafanyia GBP USD, maana yake tunafanyia paundi na dola, tunafanyia biashara pesa ya paundi na dola. Kwa hiyo hivi ndio biashara ya forex inavyoenda. Kwa hiyo lazima upate pair hizi ili uangalie kwamba utaingia katika soko lipi la GBP USD, Euro USD yeah. Lakini before haujaanza kutumia MetaTrader ili kupata access ya kuona hizi pair na vitu vingine, lazima uwe na account. Lazima uwe na account ndio utaletewa hizi pair na vitu vingine. Kwa hiyo lazima ufungue account, na kufungua account ni rahisi, nitakuonyesha jinsi ya kufungua account. Unabonyeza katika application ambayo imeandikwa Quotas. Kwa baada ya kuclick hapo katika Quotas, utaklik sehemu ambayo imeandikwa Manage Account, kwa sababu tayari mimi nilikuwa na account, lakini nataka nikufundishe jinsi ya kufungua account. Kwa hiyo kufungua account utabonyeza katika hiki kialama cha kujumlisha hapa juu. Kwa hiyo utaklik hapo, na baada ya kuclick wanakuambia find brokers. Ili kufungua account yoyote ya kushiriki katika soko la forex lazima umtumie broker. Kwa sababu tunaenda kufungua demo account, account ambayo tutakuta ina pesa lakini hatuwezi tukazitoa, ni account kwa ajili ya kufanyia demonstration, kwa ajili ya kujifundishia. Kwa hiyo tutamtumia broker wa MetaQuotes, yani tutamtumia broker wa hii MetaTrader ambaye atatupa sisi account ya bure. Click pale kwenye MetaTrader, hapo utahitajika ubonyeze katika kitufe ambacho kimeandikwa open a demo account, open a demo account ambacho kina kialama hivi na hii inaeleweka hapa. Kwa hiyo utakliki, na baada ya kukliki utajaza jina lako, let's say hapa kama John Gilbert, utajaza namba yako, utajaza email. Yes. Kwa hiyo ni vitu rahisi sana hivi, na hii wewe mwenyewe unaweza kuvijaza. Save, utaacha hii MetaTrader Quotas demo. Account type utaacha hii forex edge USD, make sure unachagua forex edge USD, na kwenye leverage utachagua 1:500. Kwenye deposit chagua $3,000. Anza na $3,000, usianze na hela kubwa, anza na $3,000 na kutosha. Then utabonyeza palipoandikwa accept, then utabonyeza palipoandikwa register, automatically utakuwa umefanikiwa kuifungua account. Na hapo kuna taarifa ambazo zinatengenezwa za demo account yako. Kama nilivyokuambia, account yoyote ya forex lazima iwe na taarifa, iwe na username, iwe na login, iwe na password. Kwa hizi taarifa lazima uletewe. Unaziona hizi new account successful created, login, password ya. Kwa hivi ni vitu ambavyo wewe lazima uwe navyo, hata ukienda kutumia MetaTrader kwenye simu nyingine unaweza ukaviingiza. Mimi hapa nitabonyeza done, pia bonyeza done maana yake kukamilisha kwamba umefungua account. Then account itaload kama hivyo, na unaweza kuona final hapo anakuambia kwamba $3,000 hizo hapo tayari account tumeshapewa. Kwa hiyo tupo kwenye account ya demo ambayo ni ya $3,000. Kwa hiyo nitakuja kwenye chart sasa, maana sasa hivi tunatumia account ya demo, unaweza kuona $3,000 hizo hapo zinasoma. Kama nilivyokuambia, tukirudi katika MetaTrader, MetaTrader ni ukurasa ambao unakupa access ya kuona soko la pesa tofauti tofauti kama GBP USD, USD JPY, USD CHF. Sasa matumizi ya ukurasa ni kwenye kuongeza pair na kuondoa baadhi ya pair ambazo huzitaki. Let's say mimi hapa pair za chini hizi tatu hizi USD, USD hii hapa USD CAD, hii hapa hii New Zealand USD sizitaki. Ili kuziondoa nitabonyeza katika hii alama icon ya kama penseli hivi. Then nitabonyeza katika hii alama kama ya dustbin, nitachagua pair ambazo mimi sizitaki. Nitachagua hizi tatu za mwisho, then nitazidelete. Kwa hiyo tukirudi katika ukurasa wetu wa quotas unaweza kuona kwamba pair zimepungua. Kwa hiyo nitaklik kama hivi, let's say nitaondoa tena hii hapa Euro USD nitafuta. Kwa hiyo ni matumizi ya kwenye hii ukurasa wa quota. Sasa jinsi gani ambavyo unaweza ukaongeza pair ni rahisi, unabonyeza kwenye button ya icon. Let's say kuna pair ambazo unazitaka, unabonyeza kwenye button ya icon, utachagua kwamba pair ni ya forex, ya metals au index, kwa sababu Kwenye MetaTrader tuna trade vitu vingi, lakini wewe kwa sababu unajifunza forex utachagua pair ya forex, na pair ambayo tunaitafuta ni Euro USD. Kwa hiyo utaklik Euro USD, finally utakuwa umefanikiwa kuiadd USD. Angalia chini huku Euro USD imekaa. Kwa hivi ni jinsi ambavyo unaweza kutumia ukurasa wa quotas, na hii hapo utakuwa umeelewa, tumemalizana. Tukihamia kwenye chati, hii ni sehemu ambayo wewe inakuonesha soko la forex na kuonyesha soko la pair husika. Ukiangalia tupo katika GBP USD, pound sterling versus US dollar. Tupo katika pound na dola, tupo katika soko la pound na dola. Unaweza ukauliza swali, let's say labda mimi nataka niingie katika soko la Euro USD. Rahisi, unarudi katika quotas huku, unabonyeza katika Euro USD pair, unabonyeza katika chart. Kwa hapo unakuwa umeingia katika soko la Euro USD. Na ukitaka kurudi katika soko la GBP USD unabonyeza katika GBP USD, unabonyeza katika chart and finally unakuwa umerudi katika soko lako la GBP USD. Na njia rahisi unaweza ukabonyeza hapa kwenye GBP USD, unaweza ukachagua hapa hapa. Yes. Kwa hapo ni jinsi ambavyo unaweza ukaliona soko sasa. Na kwenye kuiona soko kuna vitu vingi vingi vya muhimu ambavyo inabidi uvijue. Kuna kitu kinaitwa time frame. Nimekuelekeza tayari kuhusu time frame. Kwa jinsi ya kubadilisha time frame, unabonyeza hapa katikati, unabonyeza popote, au unaweza ukabonyeza katika 1 hour hapa time frame. Kwa unaweza ukabadilisha time frame, kuna 1 hour, kuna 1 minute time frame. Kwa maana yake hapa soko unaona ndani ya dakika moja. Unaziona hizi candlestick kijani, nyekundu zimejitengeneza, yani kila candlestick iwe ndefu iwe fupi, lakini imejitengeneza ndani ya dakika moja, imetumia muda wa dakika moja kuweza kujitengeneza. Kwa hiyo nikibonyeza kwenye 5 minute time frame, maana yake inamaanisha hivyo hivyo, ukiona candlestick yoyote iliyopanda, iwe hii ya kijani ndefu, iwe ndogo, iwe ipi, imeweza kujitengeneza ndani ya dakika 5. Yani imetumia muda ndani ya dakika 5 kujitengeneza. Na ukibonyeza katika 15 minute time frame, dakika 15, the same kwamba candlestick yoyote imetumia dakika 15 kufunguka mpaka kujifunga, yani inamaanisha kutengeneza imetumia ndani ya dakika 15. Kwa kubadilisha time frame ni hivi, unagusa tu hapo kwenye time frame, sasa soko linabadilika. Na njia rahisi unaweza ukaklik tu katika chati, ukachagua 1 hour, ukachagua 15, ukachagua 5 minute time frame, ukachagua dakika 15. Kwa hiyo ni rahisi sana. Kitu kingine ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaweka, kuna kitu kinaitwa indicator. Umeona mstari ambao uko chini huku, huu kabisa ambao upo chini unapanda na kushuka. Hii ni indicator ambayo wewe unabidi uiweke wewe mwenyewe. Yes, hamna mtu atakayekuwekea. Hii nimeweka mimi mwenyewe. Sasa nitaifuta hapa ili niweze kuonesha. Wewe ukiingia katika soko, soko utaonekana kama hivi. Jinsi ya kuweka indicators kama nilivyokuambia ni viashiria ambavyo vitakusaidia kwenye kufanya analysis. Kwa hiyo jinsi ya kuweka indicator ni rahisi, una click katika button. Una click katika button ambayo imejikunja. Yes, unaweza ukaklik hapa au unaweza ukaklik hapa juu. Na baada ya kukliki wanakuambia main chart, utabonyeza katika main chart. Kwenye main chart hapa kuna hizi zote ni indicators, hizi zote ni indicators, hizi zote, hizi zote. So indicator ambayo ni ya muhimu kuiweka, relative strength index. Relative strength index ni indicator ambayo ni lazima uiweke kwa sababu ina umuhimu. Utakavyojifunza relative strength index utanielewa. RSI, relative strength index. Kwa kwenye kuweka indicator utachagua pixel. Pixel ni kwamba ule mstari wa indicator unataka uonekane kwa ukubwa gani. Labda mimi nataka uonekane kwa ukubwa wa 4 pixel, maana yake utakuwa mkubwa. Kwenye levels hapa acha hivyo hivyo. Kwenye time frame acha hivyo hivyo, kwenye period acha hivyo hivyo. Unaweza kubadilisha rangi, lakini mimi nitatumia rangi hii ya kijani. Kwa tukirudi katika chart unaweza ukaona kabisa kwamba indicator imeongezeka. Unaona hiki cha chini tumeweka indicator ya relative strength index. Hivi ni jinsi ambavyo unaweza ukaweka indicator katika soko lako lolote lile ambalo unataka ulitrade. Kwa unaweza ukaweka indicator kama hivyo. Pia unaweza karudia kuongeza indicator nyingine, let's say moving average. Tunatumia pixel ya hii mbili, tunaacha, tunarudi katika soko. Yes, unaweza kuona kabisa kwamba moving average ni indicator ya huu mstari mwekundu huku juu ambao unaonyesha kinachofanyika kwenye candlestick na kinachofanyika katika mstari. Ukiangalia kwamba candlestick zikipanda mstari unapanda, candlestick zikishuka mstari unashuka. Pia na relative strength index indicator ya chini huku nayo inaonyesha kitu hiko hiko. Mstari ukipanda basi na huku candlestick zimepanda. Kwa inakusaidia wewe kusoma hizi candlestick katika mfumo wa mstari. Kwa hivi ni jinsi ambavyo unaweka hizi candlestick. Kwa sababu hii ni video ya jinsi ya kutumia MetaTrader. Kwa hiyo nitabase kwenye kukuonyesha jinsi ya kutumia MetaTrader. Okay. Kwa hapo utakuwa umeelewa jinsi ya kuweka indicator. Unaweza ukaongeza hii nafasi ya indicator au ukapunguza kwa kuhold. Una hold hapa then unasogeza unapunguza. Yes. Kwa hiyo inakupa muonekano mzuri wa soko lako la forex. Kwa na unachokiona huku pembeni, hizi ni price ambazo zina represent. Kwa mfano unavyoona 1.27, maana yake kwamba GBP USD, maana yake kwamba paundi moja ni sawa sawa na dola 1.27068. Ukiangalia katika mstari wa kijani, hii ndio bei sasa hivi iliyokuwepo hii. Hii ndio current price, yani bei sasa hivi. Maana yake kwamba GB paundi moja ni sawa sawa na dola 1.268 ngapi. Kwa maana yake paundi na thamani, kwa sababu uki exchange pound na dola, maana yake dola utapewa dola 1.2, lakini utatoa paundi moja. Kwa hiyo hii ndio price. Namba hizi za pembeni zinaonesha price, zinaonesha bei. Kitu kingine hapa katika hii option ya chart ni jinsi ambavyo unaweza ukaingiza trade, jinsi gani ambavyo unaweza ukafungua trade. Ukiangalia hapo juu kuna mstari ambao ukiangalia juu upande wa kulia kuna button ambayo ina rangi mbili, nyekundu na blue. Kwa hiyo unaiclick button. Baada ya kuiclick inakuwa inaleta vitu viwili. Kuna huku kuna sell upande wa kushoto, upande wa kulia kuna kitu kinaitwa buy, na hapa katikati kuna kitu kinaitwa lot size. Lakini nakushauri as a beginner utaweka lot size ya 0.1 kama hivyo. Yeah. Baada ya kuweka hivi manake kwamba hii inakupa wewe access ya kufungua pair zako kwenye MetaTrader 5, na ukiweka hivi inakupa urahisi wewe wa kuingia sokoni. Sasa hivi soko linashuka kutokana na 15 minute time frame tunavyoliona soko kwamba soko linashuka. Kwa hiyo hapa tunaweza tukapata tukabuy, tunaweza tukapata opportunity ya kubuy. Kwa hiyo jinsi ya kubuy, una click tu katika hii sell button. Baada ya click katika sell button utabidi ukubaliane na one click trade, utakubonyeza okay, na final ukiclick sell maana yake automatically umeshaingia sokoni. Tukija kwenye trade hapo unaweza kuona kisa kwamba tumeshaingia sokoni na pair yetu hii inakimbia, inafunguka na ipo katika loss ya 0.0 ngapi huko. Kwa hiyo una hold, unasubiri inaweza ikaingia kwenye profit. Yeah, hapa nakuonyesha jinsi ya kuingiza tu trade, lakini hauwezi ukaingiza trade bila kufanya analysis. Kwa hiyo lazima ufanye analysis upate uhakika ndio uingize trade. Hapa nimekuonyesha jinsi ya kuingiza trade. Kwa hiyo unaweza ukaongeza position nyingine kama hivyo, ni rahisi. Yeah, na ukija utaziona position jinsi zinavyokaa hivi. Kwa hiyo ni rahisi sana guys. Kwa hiyo kwa kufungua position za kusell unafungua namna hii hapa. Yeah, na unaweza kuona position baadhi moja hapa imeshaingia katika profit. Yeah, kwa hiyo zinacheza cheza huwa zinaenda kwa mfumo huu hapa ambao zinaonekana hapo. Kwa hiyo position za kubuy utabonyeza kwenye buy, maana utafungua position za kubuy. Position za kusell unabonyeza kwenye sell. Position za kubuy unabonyeza kwenye buy. Na ukiangalia position zipo katika profit ya dola 0 cent ngapi sijui, imerudi katika loss. Kwa kuna vitu kama hivyo. Kwa hivi ni jinsi ambavyo umefungua order, yani umeexecute order direct kwenye soko. Maana yake hapo sasa tayari umeshaingia katika soko la forex na tayari order zako ziko zinakimbia, ya kama unavyoziona hivi. Kwa kama nilivyosema, kwa sababu lengo ni kukufundisha kutumia MetaTrader. Sasa jinsi gani ambavyo unaweza let's say kwamba kama hapa tumetengeneza let's say hasara, mtu anasema kwamba okay, ni sawa kwamba mimi labda nimelizika na hizi hasara, sitaki kutengeneza hasara, nataka nitoke katika hili soko la forex. Jinsi gani ambavyo utatoka katika hili soko? Utarudi katika ukurasa wako huu wa trade. Sasa hapo ndo jinsi ya kutumia ukurasa wa trade ambao unakuonesha balance, kiasi ulichokuwepo nacho. Equity ni balance ambayo unao sasa hivi kwa muda huu. Una balance ambayo unamaanisha kwamba unayo kwa muda huu hapa. Ya, na hizi hapa pia. Sasa jinsi ya kusema kwamba hasara tayari let's say imefika $1, kwamba mimi inanitosha, sitaki kupoteza zaidi, unabonyeza katika 3 dot hapa, then una close position. Kwa hivyo maana yake final unakuwa umetoka katika soko la forex, na ukiangalia hapo balance imepungua. Na ukija katika history huku unaonyesha kwamba ulichokifanya, tumedeposit dola 3,000, tumepata loss ya dola 1.2 kwa sababu tumeingiza position bila kufanya analysis. That's why nasema kwamba lazima ufanye analysis ndio uingize position. Kwa Iko nilichokuwa namaanisha kwa matumizi ya MetaTrader. Kwa utaziingiza trade zako hivyo ya, kwa kama hapa unaziingiza tu trade kiurahisi, trade zako utaziingiza kama hivyo, rahisi sana. Unaweza ukaziingiza trade zako kama hivyo ya, ni rahisi sana sana. Kwa hiyo katika option ya trade tumemaliza, ni jinsi ambavyo utaona mwelekeo wa trade zako zinavyoelekea, kama zipo kwenye profit, kwenye loss, utaona kitu kama hicho. Ya, unaweza kuona tupo katika profit, na tukija katika history ndio utaweza kuonyesha kwamba nini ulichokifanya kwenye soko. Ya, sasa hivi una faida ngapi, una hasara ngapi? Kuona tupo katika faida hapo, tumebuy. Sasa hivi nimebuy. Ya, nimebuy, nimebuy, nimebuy. Yes, na tupo katika profit hiyo hapo unaiona. Kwa hiyo hapa nimetosheka na profit na close hivi. Kwa tayari nakuwa nimetolewa na faida. Unaweza kuona sasa hivi kwamba tumetoka na faida. Yes, nataka tena niingize trade zangu za kubuy, nitaingiza kama hivi, nitaingiza kama hivi, nitaingiza kama hivi. Ya, rahisi kabisa. Then naziacha trade zangu ziendelee kufanya kazi. Kwa hiyo hivyo ni jinsi ambavyo utaingia sokoni. Kwa hiyo kwa leo I think kwamba hapa nimejaribu kuelezea au nimeelezea baadhi ya jinsi ya kutumia hizi MetaTrader kwa namna moja au nyingine. Kwa wewe beginner ambaye ulikuwa hujui, hivi ni jinsi ambavyo utatumia MetaTrader kwa ufupi sana. Kwa hiyo utaangalia soko kwenye 15 time frame kama hivyo, utaliangalia soko hapo ya, na ukiangalia tupo katika profit hiyo hapo, trade zetu zinarun kwenye profit ya. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuhold ili kupata profit zaidi kama unavyoona hapo, trade zetu zinarun katika profit ya. Kwa hiyo ni rahisi sana kama hivyo unavyoona. Yes, nazidi kufungua ma position kibao haya. Unaona zote zote hizi nimefungua, zote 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 hizi zinafunguliwa. So zote hizi position zinafunguliwa zote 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 zote. Kwa unaweza ukafungua position nyingi, lakini inategemea na mtaji ambao wewe utakaokuwa nao katika akaunti yako ya forex. Hauwezi ukafungua position nyingi afu mtaji wako wa dola 10, dola 100, no. Kwa sababu broker hatakuruhusu. Kuna idadi ya position ambazo utaruhusiwa kufungua. Kwa hapo nimefungua position kibao hizi na nazisubiria zote zije katika profit. Unaona hizi zingine zimeshaanza kuja, kwa hiyo zote zitakuja katika profit zote hizi, zote hizi according kwa simple analysis ambayo nimeifanya hapa hapa huko na kuelekeza kwenye hii video. Kwa guys, naisiki kufikia hapa unaweza ukaona zote dola 3, dola 2 sasa hivi profit hiyo tayari tushatengeneza hapo dola 2 kwa kufungua maposition yote, na still kwamba naona hapa kwamba trade inazidi kwenda kwenye mwelekeo wa kubuy, kwa maana yake kuna chance kubwa ya kuendelea kutengeneza profit. Kwa ni hivi tu, na jinsi ya kuziclose unabonyeza hapa, unabonyeza closing all profitable. Kwa una close kama hivyo na closing losing position ya, na finally nimerudi katika balance yangu ile ile ya dola 3000.